James Samuel, yes. Mchambuzi wa soka Tanzania. Mechi ya Tanzania na Tunisia, kwa upande wako ilikuwa ni mechi aina gani, na kiwango cha Tanzania leo ukilinganisha na mechi ya kwanza ya tuliocheza ugenini, kuna kitu gani kimebadilika?
Kwa kusema ilikuwa ni mechi ya aina gani? Ilikuwa ni mechi nzuri nasema, kwa sababu ni mechi ambayo ilitupa test ya kitu ambacho labda tulikimisi kwa muda fulani, na ilikuwa ina funzo ndani yake, na tukaona kwamba wapi tupo na wapi tunatarajia kwenda. Unajua, kwenye mechi ya kwanza ni kwamba sisi tulikuwa tunacheza defense, tuko away, tunaogopa ile damage, labda wanaweza wakatufunga labda idadi kubwa ya magoli na ikawa athari huko mbele, kwa sababu tunashindana kama race, kwa sababu timu ziko nne kwenye group. Kwa hiyo kwenye mechi hii ya pili ilikuwa ni mechi ambayo lazima tutafunguka, tutajaribu kwenda. Dakika 15 za kwanza zilikuwa nzuri kwetu. Nadhani baada ya kuingia kwenye ile mechi, na wao walikuwa wanataka kumaliza mechi mapema, yani wacheze afu then watupe surprise ambayo sisi hatukuitarajia kutoka kwao. Nadhani technical staff pamoja na wachezaji walijitahidi mara kadhaa kujaribu kupeana mbinu na ABCD za kuweza kukabiliana nao. Walitufunga mapema, mistake ilitokea, lakini tukaona wakazidi kutupush, kutushambulia kwa nguvu, lakini baadaye kuna mabadiliko ambayo yalifanyika. Substitution ya kumtoa Himid Mao akaingia Faisal Salum. Kwenye nadhani aliwaona wenzake walikuwa wanazidiwa sehemu gani, na yeye akaenda kuongeza kitu gani kwenye midfield. Ilikuwa ni msaada, akarejesha uhai kwenye timu na tukaona kwamba sio kwamba tulitoka kuwafuata, hapana, ila tulipata ile ahueni na kuanza kunyonya, kwa sababu hata zile lateral pass kulia na kushoto zilikuwa zinapigika, yani zile square, hata zile back passes zikapungua kwa kiasi, kwa sababu kuna muda mtu ana mpira na akawa anakosa option. Kwa hiyo tunaweza kusema walikuwa bora sana kipindi cha kwanza. Nadhani baada ya half time kuna kitu ambacho tulikuja nacho, hicho ndio kiliwa surprise kwa ule muda, na ubora wa wachezaji kwa wakati ule walikuwa wameshazoea na joto limewaingia, wakapush kwa nguvu kwa ule muda na wakapata ambacho walikuwa wamekipata kwenye zile dakika. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ilikuwa ni mechi ya kuachiana dakika kwa dakika, wanashambulia wanatukosa, na sisi tunakuja tunashambulia tunawakosa.
Kwa matokeo haya Stars ina pointi 4 kwenye group. Tunisia yuko juu pale anaongoza. Tanzania unaiona wapi nafasi yake kwenda AFCON tena kwa mara nyingine?
Tanzania nafasi yake ipo mpaka sasa kwenye lile kundi, mtu yoyote anaweza akapita kwenye nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya kwanza kwa point 10 alizozifikisha Tunisia inamaanisha Libya hawezi kufikisha kwenye michezo miwili aliyobakiwa nayo, anaweza akafikisha point 9. Ukimwangalia mwenzetu pale juu ana uwezo wa kuvuka hata alipo Tunisia kama anaweza akapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nafasi bado iliyobaki, tuko wote watatu, lakini tunatafuta nafasi ile ya pili. Kwa nafasi ya pili aina ya michezo tuliokuwa nao tarehe 23 nadhani Machi 2021 tuna mchezo Libya. Huo ndo mchezo wetu wa finali.
Wanakuja.
Sio Libya, kumradhi, ni Equatorial Guinea tunawafuata. Huu ni mchezo wetu wa finali. Ni mchezo ambao unahitaji matokeo ya ushindi. Yaani kwa namna yoyote tunatakiwa tuende tukashinde, licha ya kwamba hata sare itasubiri matokeo yetu ya mchezo wa mwisho, na tukaangalia Tunisia na Libya watavocheza kule Tunis, nini ambacho wataenda kukipata. Lakini kwa sisi bado matumaini yetu yapo, kama tuliweza kupata points kwenye michezo hii ya kwanza point 4, tuna uwezo wa kupambana na tukaweza tukapata hizo point. Lakini kikubwa huyu mshindani wetu ambaye yuko nafasi ya pili na ndio mchezo unaotufuata ni kujipanga na kuangalia ni namna gani tunaweza tukapata point 3 kwake. Ni jambo ambalo ni gumu lakini linawezekana. Yeah.
Erasto Nyoni amekuwa bora sana wakati kwenye mechi ya kwanza kule away Tunis, lakini hapa pia amekuwa amerejesha utulivu kwenye eneo la ulinzi. Unamuonaje Erasto Nyoni kwa umri wake, uwezo wake na anaishia ishia? Tuna aina ya watu ambao watakuja kuchukua nafasi za watu kama hawa.
For the record, Erasto ndio mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kwa timu ya taifa, kikosi ambacho kilikuwepo hapa. Labda inawezekana Juma akawa anakuja, lakini nadhani Erasto ndio amecheza sana kwa sababu Juma amekuwa na in and out nyingi. Kuna kipindi hapa baada ya kuwa dropped, aliyekuja kumrejesha alikuwa ni ATN, na walipita makocha takriban 4 karibu. Kwa hiyo Erasto atakuwa ndio mtu ambaye amecheza mechi nyingi. Kwa hiyo ile experience aliyokuwa nayo nadhani na ukijumlisha na uwezo wake kwa quality ya baadhi ya wachezaji ambao tumekuwa nao, amekuwa ni mwalimu pia, ni mtu ambaye alikuwa anasaidia kitu fulani, kwa punguza pressure ya vijana wetu. Kumbuka ile combination ya Bakari Nondo pamoja na Abdallah Heli walicheza wote.
Wote walikuwa junior. Angalia zile mistake walizokuwa wanazifanya sana, lakini muangalie Bakari Nondo ambaye alicheza na Erasto kwenye mechi zote mbili. Check zile blocking alizokuwa anafanya, tackling anaingia, vyote unaona kabisa kuna ubora. Kwa hiyo kwenye issue yako ya kufanya inheritance kutoka kwa Erasto kwa baadhi ya watu, ile ni darasa pia, kwa sababu Bakari anapata faida, anacheza naye. Kwa nadhani hata yeye ana uwezo wa kuambukiza ule uwezo ambao anaupata kutoka kwa Erasto kwenye baadhi ya watu ambao wanacheza nao. Kwa kupata mtu kama yule ni faida, na imeonekana kabisa, kwa sababu anaonekana kwa klabu yake hapati nafasi, tukataka tumwache. Imani ya mwalimu, amekuja naye mechi zote mbili, kila mtu amefunga mdomo. Nakumbuka katika watu ambao waliongezwa kwenye kikosi baada ya kuita, kelele nyingi zilikuwa sana kwa Erasto kwamba acheze kwenye timu yake. Nadhani amecheza mchezo mmoja tu kwenye mechi 10, mechi dhidi ya Prisons. Yeah. Na walipoteza. Sasa unaona kwamba issue ilikuwa nini, lakini mwalimu akaamua kumwamini. Alichokiofa ndo kina faida kwetu, yani kwenye point 6 tumepata moja, lakini unaona namna ambavyo alikuwa anacheza, kuna kitu ambacho, kuna message anaituma na kuna kitu ambacho, kuna darasa analitoa kwa vijana kwamba mnatakiwa kupita kwenye njia hizi.
Man of the match kwa upande wetu leo?
Mimi kwangu man of the match ukinipa hiyo turufu, mimi naweza nikasema wachezaji wengi sana, siwezi kupendelea kwa mchezaji mmoja, lakini moja kwa moja coin ilipinduka baada ya kuingia Faisal Salum. To me na kufunga lile goli alikuwa hivyo, kwa sababu aliingia kuisaidia timu kutoka chini, kuisogeza mbele, pasi alizokuwa anapiga na kusogea, aka anticipate hatari nje ya 18. Mimi nilikuwa nahisi kitu kama hicho, tulikuwa tunakosa watu wa kupiga, na akaja akakutana na ule mpira ambao ulisetiwa na Boko akafunga. To me naweza nikamgrade kumpa hicho kitu, kwa sababu hajafanya, alikuwa ana play part tofauti tofauti, yani block isaidie timu isogee, lakini vile vile akafanya kazi ya washambuliaji kufunga. To me coin inapindukia kwake, ni motim kwangu.
Poa poa.
Asante.